Basi msemeni watu wote, pigeni makofi, ya pigeni Mungu kelele za shangwe, watu wote, watu wote. Endelea. Kwa nini?
Kwa kuwa Bwana aliye juu,
Anatoa sababu sasa kwa kuwa
kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote.
Yaani maana yake juu ya hali zote yeye ndio mfalme mkuu. Sasa amri inasema makofi na shangwe. Sasa Susan, mimi nilikuwa hapa nyuma, kulikuwa na makofi ya huyu bwana Felix anapiga. Mlikuwa mnasikia? Sasa nilikuwa napenda yale. Alafu nilikuwa na Jonas. Jonas anacheza anapenda. Sasa Jonas akawa ananifuata mimi, yani kifanya hivi ni anakaa vile vile. Hadi kwamba mapito yetu yanatofautiana. Yaani maana yake mimi roho yangu inatamani, yani vile anavyoruka anavyocheza. Ila sasa ukicheza hivi naye anakaa pale pale. Sasa huyo anapiga makofi sasa, labda anawakwaza watu wao, kumbe anawabariki. Ila anahitaji aamini. Bwana asifiwe sana. Yaani yako mambo ambayo ukianza kuyatenda watu wanasura kama vile wanakwazika. Ila anataka je, utaendelea? Utaendelea? Endelea kusoma.
Atawatiisha watu wa nchi chini yetu na mataifa chini ya miguu yetu.
Yeah. Yaani Susan, mtu anaweza kupiga hata mkwala mzito kabisa. Wewe unapiga mkwala, unasema ya mkwala pigeni. Na mikelele na piga. Ila kazi watisha ile sio yangu. Yaani Laurent ukimwona ni kama anachakaa siku zote. Ila kama atakuwa na kelele za shangwe, unajua ni hatari sana. Mtu hata kama anang'aa anavaa suti, ila akiwa anapungukiwa kelele unajua huyu mtaendi mbali sana. Ila mtu kama anachakaa ila siku asichakae, ogopa sana mtu huyo. Yaona shaka ni kama maisha, unashangaa kuibuka. Ila sio kuna watu ambao hawana shangwe wakaibuka. Kwa sababu unajua James, maana ya shangwe nini? Kwamba nina asili fulani ambayo sijazibwa na matatizo yangu. Sema tena, nina asili fulani ambayo matatizo yangu hayajaniweka chini. Sasa ya asili unashangaa kufanya sura yako inakaa sawa, hatua zako zinakaa sawa, maneno yako yanakaa sawa, yaani mambo yako yanakaa sawa. Ila matatizo yakiweka chini, unaweza ukadhani umekata ndevu, kumbe hujakata. Na sio kila ndevu ni ndevu. Zingine ni frustration tu.